Kwa jina naitwa Kazimiri Mikael Fideli, ni mfanyakazi wa Unique. Kero yangu, kero namba 1, NSSF. Hapa na miezi 3 na wiki ya pili sina mkataba wowote, lakini nakatwa NSSF shilingi 30,000. Sina uhakika kama ni kweli nakatwa na inaingizwa. Sina kadi ya NSSF. Nilikuwa naomba serikali tusaidie sisi. Sina maneno zaidi ya hayo.
Kwa jina naitwa Shabani Isa Magoma Maregeri. Ni mfanyakazi wa kampuni Unique. Kero yangu kubwa ni kuhusu swala la mshahara yani. Toka mwezi wa 12 mwaka jana mimi nimeingia hapa kufanya kazi. Umeona? Tunateseka kuhusu swala la mishahara. Na swala la mishahara usumbufu kabisa, tumeanza kusumbuka toka mwezi wa pili. Baada ya kutolewa wakati wa wiki, tunalipwa kwa wiki, tukapandishwa mpaka hadi kwa mwezi. Tukaambiwa inapofika tarehe 23 tukawa tunalipwa hela yetu kamili. Umeona? Lakini baada ya hapo inapofika tarehe 23 mtu unajikuta unapelekwa mpaka hadi tarehe 2. Mwezi ulioisha tumelipwa tarehe 2, naye kwa usumbufu hadi kuandamana.
Na kwa kuwa yeye ndiye afisa utumishi, kile tulichozungumza kinasikika masikioni mwake, na uzuri ni mchana, mwanga mweupe. Unasikia? Yeye ajibu kile tunachozungumza. E bwana, hawa watu wanataka pesa zao, mbona hazifiki kwa wakati? Kuna shida, mikataba imekuwa ni ngonjera asubuhi, jioni, mikataba ipo hatusainiwi. Okay, NSSF pesa inakatwa inapelekwa NSSF. Sasa swali, mkataba na NSSF ni kipi kinachoanza? Mkataba ndo unaanza. Sasa leo hatuna kadi, hatuna, yani sisi sio wanachama wa NSSF, hela inasema inaenda SSF. Sasa maana yake nini? Sasa hilo halihitaji kwenda ofisini, si hatutaki mambo ya ujanja ujanja sisi.
Mwisho wa mwezi tunajua mpaka tarehe 30. Lakini hao wanasema mwisho wa mwezi tarehe 23. Mwezi gani ambao una tarehe 23? Au kwao kwa China huko miezi yao wapi inaishia tarehe 23? Tunataka tuelewe, na hapo kama unaanza mwezi tarehe 1 hadi 30 ieleweke. Kwa sasa tufanyie na hizo siku zinazobaki hizo wanapiga mfukoni.
Kuchukua nakala ya mkataba wa ajira, tutaufanyia ukaguzi kujiridhisha kama uko umekidhi matakwa ya kifungu namba 14 na namba 15 cha sheria namba 6 ya mwaka 2004. Kabla ya kusaini, kila mtu ataupitia mkataba na kujiridhisha, kwa sababu utakaoenda kuyasaini ndio utakao kuwa unafanyia nini kazi. Kazini watu wamekuwa wakilalamika kwamba mnapata shida halafu hamuhudumii. Kuna watu sijui wamepondwa na mifuko ya simenti, kuna watu sijui wamelipukiwa sijui na gesi. Tumemwambia mwajiri ahakikishe anajiandikisha na mfuko wa fidia wa wafanyakazi WCF, na yeye majibu yake alisema kwamba ameshawaandikisha. Kwa ukipata shida lazima kuwe kuna fidia, na tumepeana maelekezo, mtu wa safety atahakikisha anashirikiana na ile kamati ya afya na usalama ya wafanyakazi iliyoundwa. Mtu anapopata kazi ajaze zile grievance form ili aweze kufidiwa.
Lakini ilijitokeza changamoto ya kutokulipwa mishahara ya wafanyakazi kwa wakati. Na mwezi uliopita jambo hilo lilijitokeza, na mwezi huu jambo hili lilijitokeza tena la kuchelewesha mishahara ya watumishi. Na kwa kuwa wengi hawana mikataba, na kazi hii ni kazi ya muda mfupi ya mwaka moja na nusu. Kwa hiyo ni vizuri idara ya kazi, naagiza idara ya kazi ikasimamie utaratibu wa wafanyakazi kuwa na mikataba ya kuangalia haki zao. Katika mikataba hii waangalie pia, kwa sababu wafanyakazi wameniambia wanakatwa hela za NSSF lakini bado hawajasajiliwa NSSF. Kwa hiyo naagiza pia NSSF na idara ya kazi wafike eneo la mradi wa Mgango Kiabakari waweze kusimamia utaratibu wa kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.